Bwana, ni FIFA World Cup 2026 Germany vs Ivory Coast. Germany anaondoka na alama tatu, ushindi wa goli 2-1. Mwamba Hamisi Kabwe kapiga na jezi kabisa Ivory Coast, lakini wapi, mama amekwenda ndivyo sivyo. Pole ndugu yangu.
Asante kaka, mbona nanga ndugu yangu?
Nakumbuka ile hashtag yako bwana.
Tutawashangaza. Kwa mwanangu naona anza kunanga mapema.
Hivi ulikuwa unasema ni tutawashangaza?
Eh?
Tutawashangaza?
Hawataamini. Ila bado
Bado na matumaini.
Ivory Coast wameshinda mechi ya kwanza dhidi ya Ecuador. Mechi ya pili tunacheza na Curacao wale. Umeona?
Wale ndio wapiga.
Mechi ya tatu, mechi ya mpaka nimechanganyikiwa.
Mechi ya pili na Germany.
Mechi ya tatu na Curacao. Unajua kufungwa na Ujerumani is not big deal. Ujerumani timu kubwa sana kiukweli.
Kaka, mbona leo unaongea kinyonge sana?
Kaka, tumefungwa Afrika. Kaka, mimi na Afrika dam dam milele. Timu yoyote ya Afrika ikifungwa nakosa amani.
Na hii jezi umenunua lini kwanza?
Hii tangia AFCON.
Tupo uchambuzi sasa.
Nafikiri hatukudeserve kufungwa. Ivory Coast hatukudeserve kufungwa kwa sababu tume create chances nyingi sana kiukweli. Yaani tukiwa kweli kabisa Ngwale, tume create chances nyingi sana.
Tumestahili kushinda.
Yeah, hatukuwa clinical enough. Umeona? Ubora mkubwa sana wa wachezaji. Wachezaji wamepambana vya kutosha, lakini ukweli unabaki ya kwamba hatukuwa clinical enough. Lakini kama haitoshi pia tumekutana na timu bora Ujerumani chini ya Julian Nagelsmann. Unaweza ukaichukulia poa kwa sababu haina majina makubwa yale ambayo watu wengi walikuwa wameshayazoea. Wakina Mesut Ozil, sio vizuri, eh? Thomas Muller, Sami Khedira, Andre Schürrle, wachezaji wengi ambao kiuhalisia walikuwa washazoeleka, lakini kwa mujibu wa takwimu tu, kwa mujibu wa takwimu, yani tumepiga shots 9 lakini on target zimekuwa shots 2 tu. Na yani zile shots zilizolenga lango, wakati Ujerumani wamepiga shots 16, shots 9 zimelenga lango la Ivory Coast. Dennis Undav baada ya kuingia nafikiri ndo kaja katuletea maafa. Sababu alizozifanya Julian Nagelsmann zilikuwa classic sana. Simula vizuri, eh? Haswa ya Dennis Undav ambaye amekuja kupiga chuma zote mbili. Lakini kwa Ivory Coast aliingia Nicolas Pepe, akaingia na Simon Adingra. Kaka, nafasi aloipata Simon Adingra ilikuwa ni ya dhahabu. Unapocheza big games kama hizi ambazo zinakupa nafasi wewe ya kwenda kwenye hatua inayofuata, alafu ukapata nafasi ukazichezea, wenzako wakipata nafasi wanakumaliza. Simula vizuri. Ujerumani ni timu kubwa, mabingwa mara 4 wa kombe la dunia, mabingwa mara 3 wa Euro, mabingwa wa Ulaya mara 3. Uzoefu, ukomavu wa kiakili, ubora ni mkubwa sana. Tumewawahi si kupata goli. Nilitegemea tuendelee kupush zaidi tupate hata goli la pili, kwa sababu goli moja sio goli. Na ndio maana dakika za mwisho unaona wamekuja wamefunga goli la pili na mwisho wa siku wamemaliza mechi. So nafikiri eneo kubwa ambalo tumefeli hii leo Ivory Coast ni kutokutumia nafasi. Lakini ukiangalia mechi kiuhalisia ilikuwa imebalance kabisa. Na mimi nishasema, ukiangalia wachezaji wa Ujerumani na ukiangalia wachezaji wa Ivory Coast kwa maana ya quality hawatofautiani pakubwa. Si umeelewa vizuri? Ila kinachowabeba wenzetu Haswa hizi timu kubwa ambazo zishachukua World Cup, Ujerumani, Spain, sijui unakuta labda hata timu kubwa kwa mfano kama Ureno, hata kama haijachukua World Cup, sijui labda England wenyewe washachukua mwaka 66. Ni uzoefu na ukomavu. Ndio maana mimi niweka angalizo, pamoja na kwamba ni hashtag tutawashangaza, hamtaamini, tutatoa ushindani, lakini hatuwezi kuchukua hili taji. Nilisema kabisa. Unamzungumzia Amad Diallo ambaye anachezea Manchester United. Unamzungumzia Yan Diomande ambaye anachezea RB Leipzig. Si unaelewa vizuri. Unamzungumzia Franck Kessie ambaye anachezea Al Ahly ya Saudi Arabia. Unamzungumzia Sangare kutoka kwenye kikosi cha Nottingham Forest. Unamzungumzia Odilon Kossounou kutoka Atalanta Bergamo. Emmanuel Agbadou kutoka kwenye kikosi cha Wolves. Kaka, ukiangalia timu ya Ivory Coast imesheheni wachezaji ambao walikuwa na quality ya kuweza kupata matokeo ya sare au ya ushindi, lakini umakini ndio umekosekana siku ya leo, kitu ambacho kwangu mimi nafikiri sio mbaya, ili mradi tuna nafasi ya kushinda mechi ya mwisho, ikiwezekana kufuzu kama best loser ama kufuzu kwenye nafasi ya pili, kwa sababu mechi ya mwisho watakutana Ujerumani na Ecuador, ambaye si Ecuador tulishakutana naye na tukambamiza. Nategemea Ecuador leo hii atamfunga Curacao na atakuwa na alama 3, lakini mechi yake na Ujerumani hiyo ni bampa tu bampa. Kwa nafasi bado ipo, sio mbaya.
Sio.
Kikubwa tulishinda mechi moja, kwa sababu tukiwa kweli kabisa Ivory Coast kumfunga Ujerumani, it's a big story brother, story kubwa kabisa.
Yeah.
Lakini Ujerumani kumfunga Ivory Coast ni story ya kawaida, kwa sababu tayari hii ni timu kubwa. Huo ndio uhalisia
Una bado na matumaini kama.
makubwa mno. Tunapeleka timu nafikiri 4 kwenye hatua ya knockout 32 bora.
Knockout.
Naamini tunapeleka timu 4.
Timu.
Tunaipeleka Ivory Coast, naamini. Tunaipeleka Morocco, naamini. Tunaipeleka Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. Sio vizuri. Misri na Senegal inabidi wakaze kwelikweli. Algeria kidogo wameniteteresha matumaini. Tunisia ndo kabisa na subiria kesho nione uelekeo wao. Yaani nasubiria ni leo kwa sababu sihitaji siku shageuka asubuhi.
Leo siku ishageuka leo.
Nataka nione. Lakini angalau Ivory Coast, Morocco, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamenionyesha wana kitu kikubwa mno. Hashtag tutawashangaza, hamtaamini.
Tutawashangaza. Hamtaamini.
Ya.
Bado na imani.
Kubwa mno kaka, wala usio na wasiwasi. Yes, Ujerumani ni taifa kubwa.
No.
Wakikufunga unakubali. Fair enough.
Sawa, Kabwe, Ivory Coast wamepata shots 9 on target 2. Tatizo ni nini hasa? Ni striking force iko chini sana au tatizo kiufundi ilikuwa ni nini?
Kutokutumia tu nafasi.
Ila wachezaji
Amad Diallo amepata nafasi. Ni nani bwana mdogo Christ Urai, yule bwana mdogo amepata nafasi. Yan Diomande amepata nafasi. Sio vizuri eh? Seko Fofana amepata nafasi alipoingia. Wachezaji karibia wengi ambao walicheza mechi ya jana, ya leo, mpaka nisema mechi ya jana, ya leo, wamepata nafasi nyingi, wameshindwa kuzitumia. Kwa kikubwa ilikuwa ni kupata nafasi na kushindwa kuzitumia. Matokeo yake kwa wanapiga mashuti nje, matokeo yake wanapiga tu ili mradi, hali ambayo imefanya mpaka tukapata shots on target mbili. Na shots on target hizo mbili ni pamoja na goli.
Pamoja na goli. Goli moja mmepata goli, nyingine ka.
Ovyo. Kwa leo hatukuwa na siku nzuri kazini kaka. Ndio uhalisia.
Bwana, nikushukuru sana bwana Kabwe.
Asante sana kaka.